إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا Muhammadin wa ala ali سيدنا Muhammad. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake na kuwaria radhi masahaba zake na tabi'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sisi tumeumbwa kuabudu. Ibada nazo zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ibada ambazo ni muwakkata na kuna ibada ambazo ni ghairu muwakkata. Ibada ambazo zina wakati maalumu zimepangiliwa, na kuna ibada ambazo hazina wakati maalum, wakati wote unaweza kuzifanya. Kwa mfano, ibada zenye wakati maalumu ni swala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mfano wa haji, wakati maalumu. Mfano kufunga mwezi wa Ramadhani, saum mwezi wa Ramadhani. Kisha kuna na ibada zingine hazina wakati, wakati wote unaweza ukafanya. Kwa mfano kuita dhikri, unaweza ukaita dhikri wakati wote. Kufanya tabia mzuri wakati wote. Kumtendea mtu mazuri, kumsaidia mwendani wako wakati wote. Kufanya kazi ya halali wakati wote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo mingi sana ambayo ni ibada na ambayo yakusababisha wewe upate thawabu ni kwa sababu ya rehema zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi. Sasa maudhui ya leo yanazungumzia kuhusu haki za yule mwenye kuajiri na mwenye kuajiriwa. Yule anayeajiri mtu ataikana awe na sifa gani na haki gani azifanye na haki zake ni gani, na yule mwenye kuajiriwa afaa afanye mambo gani na ya mambo gani ni haki afanye na afanyiwe. Sasa hii kufanya kazi kwanza, al-amalu ibadatu, amali, kufanya kazi ni ibada, lakini itategemea na ile nia yako. Je, wafanya kazi kwa lengo gani? Mimi nafanya kazi ili nilishe familia yangu, utapata thawabu. Mimi nafanya kazi ili nipate cha halali, niweze kula cha halali, pata thawabu. Mimi nafanya kazi ili nipate mshahara, nipate kusaidia maskini, pata thawabu. Kwa hivyo nia yoyote ambayo ni mzuri inayokufanya wewe ufanye kazi, basi upata thawabu kila unapofanya ile kazi. Ama ukafanya kazi kwa lengo ovu, mimi nafanya kazi nipate mshahara, nipate kula uraibu, basi ile kazi leo unaoifanya itakuwa si ibada. Mimi nafanya kazi ili nipate mapesa, nipate kumuhonga mwanamke ambaye huyamuoa, itakuwa kazi leo unaoifanya si ibada. Kwa hivyo kazi huwa ni ibada ikiwa utafungamanisha na nia iliyokuwa mzuri. Lakini kazi pia, tukinena al-amalu ibada, kazi kuwa ni ibada haimaanishi kuwa basi uwate ibada zingine ufanye kazi. Maana kuna lugha watu hutumia kuwa, kwa mfano kumeadhiniwa, kumekimiwa, mtu mwambie afungie duka lake ama aate ile kazi anayofanya, ukwambia kazi pia ni ibada. Wewe nenda kaswali ni ibada, na mimi wate nifanye kazi ni ibada pia. Hapo itakuwa ni makosa. Kazi ni ibada kweli, lakini kuna ibada ambazo zina wakati maalumu kama tulivyotangulia kuzungumza. Kwa hivyo zile ibada ambazo zina wakati maalumu hutangulizwa Kuliko ibada zile ambazo hazina wakati maalum, sababu huwezi kuwata swala kwa sababu wafanya kazi ni ibada, kisha ile swala ikipitwa na wakati itakuwa huwezi tena kuiswali, au ukiswali itakuwa tena ni kulipiza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuatia mafundisho wazi kabisa namna gani mtu atakana afanye kazi na namna gani yule anayefanyiwa ile kazi na faamiliane na yule mfanyikazi wake. Kwanza tukishika namna gani mtu atakana afanye ile kazi, yani kwa huyu mwajiriwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia idha amila ahadukum amalan, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu apenda pindi mmoja wenu akifanya kazi basi aifanye kwa itqan, aifanye kwa uzuri, aifanye kwa umakinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo wa hadithi atuambia inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu apenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo mingi ambayo ayapenda. Hata nyingine inna Allaha tayyib yuhibbu tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda mazuri. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu pia ni mzuri apenda mazuri. Kwa hivyo kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataua kuwa yeye ayapenda. Na miongoni mwa mambo ambayo ayapenda ni pindi mtu akifanya kazi basi ile kazi aifanye kwa uzuri. Kufanya kazi kwa uzuri namna gani? Ni kwa kwanza uwe waipenda ile kazi unaoifanya. Huwezi wewe kufanya kazi kwa kulazimishwa, itakuwa ile kazi huifanyi kwa raha, huifanyi namna inavyotakikana. Wafanya kazi ikiwa utaonekana utaifanya, ikiwa huonekani basi utaiachilia mbali. Kwa hivyo ile kazi ni lazima kwanza uipende. Pili, iwe waiua ile kazi unaoifanya. Ndio tukaambiwa kuwa yafaa mtu taarifu baadha kulli shay an kulli shay thumma taarifu kulla shay'in an kulli shay'in wahid, an shay'in wahid. Yani uyuwe taarifu, uyuwe baadha shay'in an kulli shay, uyuwe baadhi ya kila kitu. Kwa mfano uyuwe useremala ni nini, uyuwe mambo ya umeme ni nini, uyuwe ualimu kitu gani, uyuwe udaktari ni kitu gani. Yani kila kitu uyuwe kidogo kidogo. Kila kitu ulimwenguni angalau uwe na maarifa nacho. Ukitaiwa kompyuta, ingawa huyu kuitumia ile kompyuta, lakini uyuwe kompyuta ni kitu gani. Ukitaiwa ndege, huwezi kurusha ile ndege, lakini uyuwe ndege yaendeshwa kinamna gani. Uyuwe kidogo kidogo kwenye kila kitu. Kisha baada hapo, thumma taarifu, kisha uyuwe kula shay'in, kila kitu, an shay'in wahid, katika kitu kimoja. Sasa ile ambayo utataua sasa, hii ndiyo mihna yangu, hii ndio mimi nataka kuifanyia kazi katika maisha yangu, basi uyue kila kitu kuhusu kile ulichokitaua kukifanya. Ndio kama mwanafunzi utasoma masomo yote. Kwa mfano maskuli utasomeshwa masomo yote, utasoma science, kwenye science tena utasoma biology, physics, chemistry, utasoma masomo mengine math, utasoma English, utasoma Kiswahili, utasoma IRE, yote utayajua. Lakini kisha baadaye utaambiwa utaue. Ukifika form 3 uambiwa utaue baadhi ya masomo, utataua. Kisha ukimaliza ile secondary ukienda university utataua sasa mimi haswa nataka kusomea kitu gani? Sasa mwanzo umesoma yote, kisha ukapunguza, kisha ndo ukataua kimoya. Sasa kile kimoya ambacho utakitaua kukisomea ni lazima uyue kila kitu ndani yake. Na ndio maisha yalivyo. Ukisikia mtu aitwa profesa, haimaanishi yule profesa ayua kila kitu. Ule profesa ni kuwa ayua kitu kimoya, lakini akiua bidika, akiua kiundani kabisa. Ndio utasikia kuna profesa wa math, utaona yule math ni ayua bidika. Ukisikia kuna profesa wa lugha ya Kiarabu, kwa ile lugha ya Kiarabu ayua, lakini ukimwambia mambo mengine Yaweza ikampiga chenga kawa hayajui. Kwa hivyo ni lazima ile kazi ambayo watakuifanya uiue kiundani kabisa, uyue kila kitu kinahusiana na ile kazi. Watakuwa seremala, ujue useremala ni namna gani, mbao ni namna gani, misumari ni namna gani. Ikiwa wewe ni umeme, masala yako ni fundi wa umeme, ujue fundi wa umeme ni kitu gani, fundi wa umeme ni kitu gani. Ndio itakuwa umetanganya ile kitu unachokifanya. Lakini malasafi shadid, utaona katika kasoro tulionazo, mtu ameinukia, amefika mpaka miaka 20, 25, amefika umri wa kuoa, mtu ameoa, lakini bado hayui yeye kwenye maisha yake takhasusi yake ni kitu gani, yani yeye ni hodari wa kitu gani, yeye kazi yake haswa ni gani. Na hiyo husababisha mambo mingi yakamsumbua kwenye maisha yake. Mtu inuka asubuhi haisi yeye seremala, haisi yeye ni mfua vyuma, haisi yeye ni mwalimu, haisi yeye ni daktari. Basi tena hutoka kazi aipatayo mbeo ifanye. Mara yote utamuona uko huku, kesho uko kule, kesho kutwa uko kule. Utaona kuwa maisha pia ya mtu hayako stable. Lazima ujue wewe kwenye maisha yako wewe ni nani. Ukisha kujua wewe ni nani, ndio uifanyie kazi, uisome ile ulotaua na uipende ile ulotaua, ndio utafikia kwenye daraja ile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ayudkhinahu, kuwa aifanye kwa uzuri. Huwezi kazi kuifanya kwa uzuri ikiwa hata huyui namna ya kuifanya. Ndio kisa cha Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ni Imamu al-A'zam katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukienda kwenye masala ya fiqh, imamu wale wanne wa kwanza katika umri ni Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa alipoenda kufanya haji, alipomaliza ile ibada ya haji, sasa imefika wakati ni kuwa anyoe nywele zake, na bora ni mtu anyoe kipara. Ikiwa si kipara basi usipunguze. Alipoenda kwa ule kinyozi kunyoa, ule kinyozi akamfundisha mambo matano, kwa sababu ule kinyozi ilikuwa ayua ile kazi yake ya kunyoa. Alipofika Imamu Abu Hanifa amuuliza shilingi ngapi? Ule akamwambia nusu kazi yakewe sharuti, mambo ya haji hayakewi sharuti, kwa hivyo siwezi kukwambia kima fulani, ni lazima nikunyoe kwa kima fulani. Akamfundisha jambo la kwanza hilo. Alipoketi akawa Imamu Abu Hanifa hakuelekea kibla, akamwambia elekea kibla. Akamfundisha jambo la pili hilo. Namna alivyoketi kawa amemwelekezea upande wa kushoto, akamwambia la, nielekezee kichwa chako upande wa kulia. Jambo la tatu hilo. Wakati aendelea kumnyoa, Imamu Abu Hanifa amenyamaa, akamwambia toa sauti, kabir. Wale mahujaji huwa wakitoa sauti, wakipiga takbiri kwa sauti. Alipomaliza kumnyoa, Imamu Abu Hanifa amemshukuru ndo zake, akamwambia la, swali sunna raka mbili. Imamu Abu Hanifa akashangaa, ndo akakumbuka hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, pindi unapofanya ile kazi yako uyue kisawasawa. Huyu ni kinyozi, lakini ayua yeye kama kinyozi atakikana amnyoe mtu kinamna gani? Basi na mifano hiyo, mfano kama huno tutukulieni kwa kila kazi ambayo mtu atakikana afanye. Kisha sasa kwa mambo ya ule anayeajiri, kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia ni lazima umpe ule uliompa ile kazi yake malipo yake, mshahara wake, kabla an yajifa arqahu, kabla haliyakauka jasho lake. Kabla haliyakauka jasho lake, mtu huyo ushampa mshahara wake. Kama ni mtu wa kibarua, basi akimaliza tu ile kazi yake, mmeagana mumlipe, baada ya kumaliza ile kazi ni umlipe pale pale. Kama ni mtu wa mwezi, basi mmeagana tarehe 25, tarehe 30, tarehe 5, tarehe 10. Ikifika ile tarehe, basi ni lazima umpe mshahara wake. Ndio mafundisho ya Uislamu. Sasa hapa tupata fundisho moja lazima tuzingatie. Makosa ambayo sisi tufanya ni kuwa twampa mtu kazi bila kuagana naye kima cha ile kazi. Kwa mfano tu mdogo, umeshuka pwani pale baharini safarini, Hamali amekuwa umempa mzigo wako, amekubebea, ukifika naye nyumbani sasa hapo yeye amekutia kima kikubwa, wewe hata kima kidogo. Mwanze kushindana, yule ataka 500, wewe atakumpa shilingi 50. Mshindane muda mrefu. Kwa hivyo mafundisho ya Uislamu ni kuwa kabla huyampa ile kazi, kibarua kusafishia mahali, kabla hayaanza kusafisha muagano, ukimaliza hii kazi nitakupa shilingi kadhaa. Na kuna tabia sasa wale wenye kuajiriwa wafanya makosa nao, kwa ukizungumza naye kuwa wataka shilingi ngapi kwenye hii kazi, ya kwamba hatukosani, hata tunifanye hatukosani mimi na wewe. La, lugha hizo kwenye Uislamu haitakikani. Ni ile kazi uiangalie kwa makini, uichunguze kwa makini, na kwa vile ni kwa kazi waijua wewe kiundani kabisa, basi ni lazima unene kabla huyaanza kufanya ile kazi. Kwa hiyo wataka shilingi ngapi, mkubaliane, ndo itakuwa urahisi baada ya kazi kuweza kulipana kwa haraka. Jambo lingine ambalo yafaa ule mwenye kuajiri amfanyie mwajiriwa wake ni kuwa amuoneshe pindi akifanya jambo zuri amsifu, na pindi akifanya makosa pia amuoneshe makosa aliyofanya. Makosa ambayo yatokea sana ni kuwa ni lawama ni nyingi sana makazini. Yaani ule bosi kwenye ile kampuni yeye ni lawama tu, na akiona jambo zuri limefanywa basi hufanya kama mambo hakuliona lile jambo. Likifanywa jambo zuri basi hufanywa kama hakuliona lile jambo, lakini likifanywa kosa dogo tu basi mayowe, sauti ya yuu, ukali, hilo hatakikani. Yafaa uwe ni mtu wa balance. Pindi ukiona zuri ulisifu, ndio uwape moyo wale watu, appreciation, recognition kwa ile kazi waliofanya. Na pindi ukiliona kosa basi pia ulitanabahishe kwa upole, ili yule mtu apate kulifahamu ile kosa lake. Mtu yote ukimkaribisha, ukimrekebisha kwa kumkaripia, huona kama humtukana, huwa si kumfundisha mtu kama huyo. Ndole mmoja kiso cha kutekesha, lakini kina mazingatio makubwa. Bosi kwenye ofisi yake ilikuwa kuna wale sekretari ambaye humsafishia na kumwekea mafaili yake uzuri. Ule bosi kile akiingia lawama, mbona faili lilikuwa hapa, mimi nilikuwa nimeliweka namna hii, wewe umeliweka namna hii. Hii kikombe ilikuwa kiko hapa, mbona umekisongesha kidogo huku, mbona hapo uyasafisha? Kila siku lawama. Basi yule sekretari siku hiyo akasafisha ofisi ikang'ara kabisa, mpaka madirisha yakayafuta vumbi, yakawa madirisha ung'ara, hakuna kosa. Ule bosi akiingia akiangalia mafaili yako sawa, tupa za chai zikombe ziko sawa, kila akiangalia haoni kosa, mpaka shangaa, mpaka dirisha limefutwa vumbi kisawa sawa. Akaenda pale kwenye dirisha kutamali, ambia ndo wewe, mbona sasa ili dirisha umelifuta vumbi? Ambia si ni usafi. Ambia a, hapa nilikuwa nimeandika namba ya simu mimi umeenda kuifuta. Yaani kwenye ile vumbi ilikuwa imeandika namba ya simu na sekretari ameenda kuifuta. Sasa utaona watu wengine lawama lawama nyingi huwa hazitakikani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hii aya imefundisha mahusiano mazuri baina ya kiongozi na wale wanaoongozwa, baina mwajiri na mwajiriwa. Mtume Mwenyezi Mungu amsifu Mtume amwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu basi wewe umekuwa laini kwa wao, umekuwa rahimu kwa wao, umekuwa mpole kwa wao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau kama ungekuwa ni mtu wa matusi, mtu mwenye tabia mbovu, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, yani moyo ambao hauathiriki kabisa, hata ukafanywa mazuri gani wewe huathiriki. Wewe angalia makosa tuna lawama. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlik, basi wangekukimbia, usingekuwa na mtu yoyote hapo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwongezea akamwambia fa'fu anhum, wasamehe. Afu ni makosa ambayo umefanywa wewe. Wastaghfir lahum, na uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza makosa waliofanyiwa wasamehe, kisha waliofanyia Mwenyezi Mungu pia uombe istighfari. Tena katika ijazi ya Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu ametumia fa'fu anhum, Fa si waafu anhum. Waafu anhum ni kuwa wasamehe, lakini baada ya muda, au ingekuwa thumma afu anhum, kisha uwasamehe, yani umefanywa kosa baadaye, baada hasira zimekupungukia, una tena hasira ndio usamehe. Fa'fu anhum, fa yaonesha kitendo kimefanyika hapo hapo. Fa'fu anhum, hapo hapo wasamehe. Ukikosewa hapo hapo samehe, sio umetukana huna maana, umemtukana umemtukana umemtukana, kisha mwisho mbona nimekusamehe. Msamaha gani tena? Fa'fu anhum, hapo hapo samehe. Wastaghfir lahum, na uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kisha washawirhum fil amr, uwashauri katika jambo. Jambo limetokea, basi keti nao washauri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, ni kiumbe alokamilika, ni Habibullah, huteremshiwa wahi na yeye akitamka anayotamka ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Uamuzi wowote anaotukua mtume ni wasawa, hakosei, ni maasum, lakini ambiwa washawiruhum fil amr, washauri katika jambo. Ikiwa huyo ni mtume, sifa zote ni zake, aambiwa washauri wale unaowaongoza. Je, wewe kiongozi mwanadamu tu wa kawaida, mimi na wewe ndo zaidi ya fatwa washauri wale walioko chini yetu, washawiruhum fil amr, kisha fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutekeleza haki za wale walioko chini yetu, na sisi pindi tukifanya yale tulioaminiwa kufanya, basi tufanye kisawasawa, tusiwe na tabia ya khiana na tabia ya ghushi na tabia ya kudanganya. Tuwe ni watu wenye kufanya zile kazi tuliopewa kisawasawa, na wale wanaosimamia wafanyikazi basi wawasimamie kisawasawa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.